Na ikiwa naelekea mwisho, naomba nitumie fursa hii kusisitiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, maafisa masuhuli wote na wengine wako hapa, wezesheni vitengo vya ufuatiliaji na tathmini katika wizara na taasisi zenu kwa kuhakikisha kuwa uwepo wa wataalamu wa kutosha, vitendea kazi, rasilimali fedha ili kuwawezesha kutekeleza majukumu kwa ufanisi. Jambo la pili, wadau wetu wa maendeleo nchini yakiwemo mashirika ya kimataifa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, asasi za kiraia, endeleeni kushirikiana na serikali katika kuhakikisha shughuli za ufuatiliaji na tathmini zinafanyika, ikiwa ni pamoja na kujenga utamaduni wa kufanya tathmini na ufuatiliaji kwa pamoja. Tatu, watendaji wote ofisi ya Waziri Mkuu, pokeeni mrejesho kutoka kwa wadau waliopo pamoja na kufanyia kazi maeneo yote yenye udhaifu yatakayobainishwa pamoja na kuwekewa mkakati wa kuongeza bidii zaidi kwa ajili ya kuimarisha maeneo yatakayoonekana hayajafanya vizuri. Nne, mfumo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa shughuli za serikali unaoandaliwa uweke kipaumbele cha mrejesho kwa idara na taasisi zinazofanywa na tathmini zinazofanyiwa tathmini pamoja na kutoa mrejesho wa utekelezaji kwa maelekezo ya viongozi wetu wa juu. Tano, ripoti za tathmini zifanyiwe kazi na idara husika ili maeneo yote yaliyobainika kuwa na changamoto yarekebishwe haraka kabla hayajaleta hasara au madhara makubwa. Sita, maandalizi ya mfumo jumuishi yaende sambamba na mkakati wa habari na mawasiliano ili taasisi zote za serikali ziwe na uelewa wa pamoja kuhusu dhima na tija ya mfumo jumuishi wa ufuatiliaji pamoja na tathmini. Saba, taasisi za umma zifanyiwe tathmini ya utayari, yani readiness assessment, ili kubaini changamoto na fursa walizonazo katika kutekeleza mfumo wa ufuatiliaji na kuandaa mipango hiyo katika taasisi za umma pamoja na kuitekeleza. Nane, hakikisheni kuwa sera ya taifa ya ufuatiliaji na tathmini inakamilika haraka. Sababu moja ya challenge tulionayo kwenye eneo hili ni kutokuwepo kwa sera ya ufuatiliaji na tathmini. Sasa hili jambo, waziri wa nchi, tuhakikishe linakamilika haraka ili tuweze kuwa na jambo, tuwe na working tool, kwa sababu kusema tu bila kuwa na document watu wengi watatushangaa, lakini tuwe na sera yenyewe hii. Tisa, kamilisheni uundaji wa mfumo jumuishi wa kielektroniki wa ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mpango pamoja na miradi ili kuwezesha mifumo ya utendaji kazi kusomana na kubadilishana taarifa na hivyo kutoa utitiri wa mifumo ya kupima utendaji kazi serikalini. Tena ni mingi, haisomani na wakati mwingine ina contradict. Sasa tuwe na mfumo mmoja ambao utafanyia kazi. Sasa ndugu washiriki, sababu nimekuja hapa na bahati njema na mimi kuna aya moja hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniambia niseme mwishoni. Sasa nataka ni reserve na mimi nitoe comment yangu ndogo tu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ametoa hotuba hapa kwa sekunde moja. Sasa mimi naibu waziri mkuu mtanipa sekunde, nusu sekunde. Niseme machache. Wote naomba tufahamu hivi, mtu asiyejifanyia tathmini atakuwa mtu wa kuduaa wakati wote. Naomba nirudie hiyo sentence. Mtu asiyejifanyia tathmini atakuwa mtu wa kuduaa wakati wote. Au mtu asiyejifanyia tathmini atakuwa mtu wa kushangaa tu au kushangaza wengine. Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba serikali kama haifanyi tathmini ya shughuli zake haitapata uwezo wa kujipima imefanikiwa au imekwama. Lakini vile vile haitagundua vihatarishi vya utekelezaji wa mipango yake. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, kama mnavyomsikiliza, moja ya jambo analolizungumza kwa nguvu zote na ambalo anatupa kazi ya kulifanyia ni sisi serikalini kuwa na uratibu wa shughuli zetu tunazozifanya. Serikali yetu tunafahamu Imegawanyika kwenye maeneo mengi, iko serikali kuu, serikali za mitaa. Lakini unaweza ukakuta kuna wakati fulani serikali za mitaa na serikali kuu mipango yao, kila mtu anafanya jambo lake, na mwisho wa siku hakuna mahali vinasomana. Tujifanyie tathmini ili tusije kesho tukageuka kuwa watu wa kuduaa, hili limetokeaje? Lakini pili, asiyejifanyia ufuatiliaji atakuwa mtu wa hasara wakati wote. Asiyejifanyia ufuatiliaji atakuwa mtu wa hasara. Nataka niwahakikishieni kwamba kazi ya kujifuatilia wenyewe inatufanya tubaini matatizo mapema kabla hayajaleta hasara na tuyarekebishe mapema. Nataka nitoe wito kwenu ninyi wote mliomo humu na hasa wale mlioko serikalini. Sisi tuna dhana ya kuamini ili lifanyike jambo lolote lazima kwanza kuwe na rasilimali fedha, halafu ndio jambo hilo lifanyike. Kama hatufikirii kufanya kwanza kabla ya kuwaza rasilimali fedha, nataka niwaambieni hata tukipewa fedha hatutakuwa na matokeo. Hili jambo la tathmini na ufuatiliaji ni jambo letu wote, na karibu kila taaluma lazima tujifunze kujitathmini kwenye kazi tunazozifanya. Sijajua mtaangalia hili kwenye mifumo yenu na miundo yenu, ile la kuamini kwamba mtu anayetakiwa kufanyiwa tathmini au kufanya tathmini na ufuatiliaji ni lazima awe mtu aliyesoma uchumi, mtu aliyesoma takwimu. Mimi nadhani it's a broader concept. Ni issue ya performance ya serikali, kuangalia kile tulichokipanga, je, tuko kwenye track au tumetoka kwenye track, turekebishe wapi? Nawaomba sana washiriki wote tulioko hapa turudi kwenye ofisi zetu tukajipe nguvu ya kufanya tathmini ili tujue kule tunakokwenda. Mjue serikali hii inatokana na wananchi, na wananchi wakati mwingine wanatufanyia tathmini sisi kuliko sisi tunavyojifanyia tathmini. Wananchi kama wanahitaji barabara, tathmini yao ya kwanza ni kuona barabara ipo. Kama tuna mipango, tuiangalie mipango hii, je, inatufikisha kwa haraka au inatukwamisha? Hii ndiyo kazi ya mkutano huu, na hii ndiyo kazi yetu sisi wote, kuweka vichwa vyetu pamoja, kutatua changamoto za watu, kuangalia wapi tumekwama ili tukajikwamue, na tena bila kumlaumu mtu wala kumlaumu yeyote, isipokuwa wote kuona kwamba ni wajibu wetu na sio wajibu wa mtu mwingine. Jambo jingine ninalotaka kulizungumza, ziko taasisi na wizara. Ofisi ya tathmini itakapokuja kwenu kutaka kujua matokeo ya kazi zenu, ni muhimu sana tukaanza kubadilisha fikra na mtazamo wa kuona taasisi ile ni mali yako, na mtu mwingine anayetoka nje ya taasisi yako akitaka kuuliza jambo kanaibuka kahoja, mnaniingilia. Dhana hiyo inatuchelewesha sana, ya kila mmoja kutamani kuwa na autonomy na kwamba hakuna mtu mwingine aliye na haki ya kuja kudouble check au cross check kile unachokifanya. Hizi taasisi ni kwa ajili ya huduma ya wananchi, ni lazima utathminiwe, ni lazima ufuatiliwe. Hautaingiliwa kwenye maamuzi na utendaji kwa sababu ya mifumo ya kisheria, lakini kuflag off, kusema hapa hatuendi sawa, utafuatiliwa na watu watachungulia kujua hili jambo linakwendaje. Tuwe tayari, tuache kuona ni mali binafsi na ni jambo binafsi na hakuna mtu mwingine nje ya taasisi anapaswa kujua hii kazi. Ofisi ya tathmini, fanyeni hili bila kuogopa mtu yoyote, kwa sababu ni wajibu wenu. Kwa sababu msipofanya hivyo, na nyinyi mtatathminiwa kwamba hamjafanya tathmini na hatua zitachukuliwa. Ninasema hili ili serikali hii tuwe na kauli moja, ili serikali hii tuwe na uelekeo wa aina moja. Hivi hatujiulizi kwa nini Mheshimiwa Rais ameamua kuunda ofisi, wizara maalum na kuweka tume ya mipango? Maana yake ni kwamba kuna fragmentation fulani, huyu anapanga hiki, huyu anapanga hiki, mnajikuta resource fulani wote mnapeleka. Kuna mahali fulani niliwahi kuona watu halmashauri wanajenga darasa na TAMISEMI nao wamepeleka hela pale pale ya kujenga darasa. Kama tungekuwa tunafanya tathmini na kuangaliana, tusinge duplicate hizo resource kwenye eneo moja, tungezitawanya kwa usawa, kwa sababu kuna chombo mahali fulani kinafanya ufuatiliaji. Ndugu zangu, ninawatakieni kila la heri. Mimi binafsi na mimi Mheshimiwa Waziri wa Nchi napokea sana pongezi zenu wewe pamoja na mkuu wa mkoa na wote mliosema, lakini nazipokea kwa tahadhari kwa sababu naona kazi mbele yangu. Wito wangu kwenu, naomba mniombee ili tufanye hii kazi, Mheshimiwa Rais aweze kupata matokeo aliyoyapata.
Sasa kwa sababu nimesema maneno mengine yatawakwaza, nikubalie nirudi kwa yale ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amenituma niwaambie hivi. Amefurahi sana kusikia kuwa kwa mujibu wa ratiba yenu wapo watakaopata fursa ya kutembelea baadhi ya vivutio vyetu vya utalii ikiwemo Ngorongoro, Manyara, Tarangire, Snake Park. Amewasihi sana kuwa mkirudi kwenu kule mwendako, mkiwa mabalozi wema wazuri kwa nchi yetu, mkasimulie mazuri mlioyaona na kutangaza vyema Tanzania. Na mimi niongeze, ikiwa mtaona baya lolote mtusamee, lakini mjizuie msiende kuyasema mabaya huko mwendako. Tunaamini mtakaporudi tutakuwa tumeboresha zaidi ili msikutane na mabaya, mkutane na mazuri. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema mtenge muda wenu wakati wa kurudi Tanzania tena ili mje mpande mlima Kilimanjaro, mtembelee visiwa vya Zanzibar pamoja na hifadhi ya Serengeti. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniambia nimalizie kwa kuwashukuru wote mlioshiriki na kuwatakieni utekelezaji mwema wa ratiba iliyoko mbele yenu. Na baada ya kusema hayo sasa, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nitamke kuwa Kongamano la Pili la Kitaifa la Ufuatiliaji na Tathmini na Kujifunza la mwaka 2023 limefunguliwa rasmi hapa jijini Arusha, na asanteni sana kwa kunisikiliza.